Na tuianze ibada yetu ya siku ya Bwana ya leo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Baba Mungu uliye hai, uliye mtakatifu, wewe peke yako, uliyeumba mbingu na nchi, tuko mbele zako tena katika siku ya leo. Tumekuja kwa ajili ya kukuabudu. Tunaomba uwepo katikati yetu. Tunaomba ukatubarikie ibada hii Kristo. Tunaomba Roho Mtakatifu akatawale kila jambo linaloendelea katika ibada hii, ili Mungu tupate baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tusome Zaburi ya 80 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Zaburi ya 80 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Tusome wote kwa pamoja. Zaburi ya 80 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Wewe umwongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Mbele ya Efraimu Manase, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako nasi Amen. Tuketi.
Nilikuwa mtoto asiyesikia, sikupenda kutulia, sikupenda Baba, chunga wangu naye akanifuata, naye Baba siku zote akanitafuta, aliniokota niliye na kiu, nikafungwa na mapenzi, akaniokoa. Alisema maneno mazuri, akavifunga vidonda, naye kanilisha, akayaondoa na maovu yangu, akanirudisha kwake na furaha yote. Yesu ndiye mchunga aliyenipenda, ndiye aliyeniosha, aliyeniponya, akanitafuta, akaniokota, akanileta zizini, hunilinda sasa. Nilikuwa kondoo aliyepotea, sasa ninampenda mchunga, nalipenda zizi. Nilikuwa mtoto, mtoto asiyesikia, sasa ninampenda Baba na kutinapenda. Kristo, tusimame tufungue vitabu vyetu upande wa liturgia, ule ukurasa wa 250. Ukurasa ule wa 250. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu Alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, sehemu ile ya kwanza. Mwenyezi Baba wa rehema,
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amin. Kuoshwa kwa damu.
ziwe safi uonyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Tumuombe Pasaka inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu wa amani, uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo na kutuita kwa neno lake, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu, tuisikie sauti ya yule mchungaji mwema na kumfuata. Kwa yeye Yesu Kristo, mwana wako na Bwana wetu. Amen. Somo la siku ya Bwana ya leo tunalipata kutoka kwa waraka wa kwanza wa Petro Mtume mlango ule wa 5, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa matendo ya Kristo, na baadaye lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile iliyokauka. Na hili ndilo neno la Mungu.
Ganda lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani. Wakristo wenzangu, nyote kwa pamoja ninawaalika tukiri imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi. Tuketi. Karibu kwaya kuu tunapojiandaa kusikia matangazo.
Tunakuinua, tunakutukuza. Tunasema asante kutupa neema, kutupa kibali cha kuweza kufika katika ibada ya siku ya leo. Asante Mungu kutuamsha. Asante Mungu kutupa neema ya kuweza kuiona siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa umetukusanya kutoka pande mbalimbali. Umetuita Jehova hemani mwako. Tumekuja jinsi tulivyo. Tunahitaji Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema upate kukutana nasi. Kutana na haja za mioyo yetu, kutana na mahitaji yetu Jehova.
Mambo sawa sawa, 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 Yesu enzi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mambo ni sawa sawa. Mwambie Yesu akiwa enzini mambo ni sawa sawa. Mwambie jirani yako Yesu yuko hapa. Mwambie leo tutasema na kizungu. Mwambie Jesus is in control. Mwambie Jesus is in control. Mwambie relax. Rejoice. Jesus is in control. Hallelujah. Shangilia jina la Yesu. Shangilia jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mengi mengi ya shangwe. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mwambie jirani yako, jirani, haujapotea, haujakosea njia, uko mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Yesu atakuhudumia. Amen, amen. Amen.
Mimi mfalme, tembea na mimi
Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunaposikiliza neno la Mungu. Tuombe. Jehova Mungu aliye hai, tunakushukuru tena kwa wasaa huu ambao umetupa nafasi ya kuwepo katika ibada hii. Bwana Yesu, ninaomba utubarikie tena, ulibariki neno lako. Asante kwa matendo makuu uliyoyafanya katikati yetu, na sisi tunasubiri kwa matendo mengine makuu ambayo utaendelea kuyafanya katika siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakristo, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe upande huu. Bwana Yesu asifiwe upande huu. Na upande huu je? Na upande huu tena. Ukisimama hapa mbele huwa panatisha sana watu wakinuna. Mwambie mwenzio, hapa sio mahala pa kununa. Ni mahala sahihi kwa ajili ya kufurahi. Maana tuko mbele za Mungu. Bado amenuna. Mimi naitwa Mchungaji Zabloni Tukusuia Mwakalasi. Ni mchungaji kutoka usharika wa Luteba Mwakaleli. Nimekuja tu kuwasalimia. Sikuja tu, nimekuja na ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipa ili niutoe kwa mafundisho. Ni kwa ajili yako na kwa ajili ya wote, watu wote pia. Mkuu wangu wa jimbo anawasalimia pia. Katika siku ya leo nimependa tujifunze juu ya kitu kimoja ambacho Mungu alinipa kwa ajili yako. Kinaitwa kutafuta thawabu toka kwa Mungu. Kutafuta thawabu kutoka kwa Mungu. Naomba mwambie mwenzio, huenda hajasikia, mwambie kutafuta thawabu kutoka kwa Mungu. Hebu nianze namna hii. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Naomba tuseme tena maneno haya. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kuna wapatanishi wangapi hapa? Unaweza ukawa wewe sehemu ya wapatanishi hao. Lakini ukisikia mtu anajiita mwana wa Mungu, maana yake mtu huyo anapaswa kuwa mpatanishi. Ni mtu ambaye anasimama kuwapatanisha watu waliogombana, watu waliokorofishana. Na katikati yetu na Mungu kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kabla ya msalaba. Kabla Yesu ajafa kulikuwa na uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Tangu kipindi kile cha Adamu, lile anguko lililotokea pale kwenye bustani ya Edeni, wanadamu tunakwenda kinyume na Mungu kwa muda mrefu. Tumekuwa tukimkimbia Mungu kwa muda mrefu, lakini kupitia msalaba Mungu ametupatanisha Na yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Na yeye mwenyewe anasema heri wapatanishi wanaosimama katikati kuwaweka watu wawili sawa sawa. Utangulizi wangu unasema, basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi sote tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Maneno haya yapo katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 24. Neno la Mungu linasema sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Mimi nimesimama hapa kama mjumbe kwa ajili ya upatanisho. Kwaya zinapoimba ni wajumbe kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, kwa ajili ya kutuvuta sisi tuwe karibu na Mungu, kwa ajili ya kutuvuta sisi tuwe pamoja na Mungu. Ni wapatanishi. Maana ya kuimba ni kuwafanya watu wasogee wawe karibu na Mungu. Maana ya kuhubiri ni kuwafanya watu wawe karibu na Mungu. Maana ya huduma zote tunazozifanya, lengo ni kuwaweka watu karibu na Mungu. Kama wazo la kuwapatanisha halipo moyoni, basi kazi yetu tunayoifanya ni bure. Sisi ni wapatanishi, na neno la Mungu linasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15 tunaona mpatanishi mwingine alipatanisha kwa njia ya tofauti kabisa. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Wale wasiozoea kusoma mistari mingi ya Biblia wanaanza kununa nuna saizi. Kwa mchungaji, unasoma yote hiyo? Ungekuwa unasoma kwa mstari kamoja tu. Lakini tunaangalia mpatanishi alivyofanya kazi ya upatanishi hapa. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia watu waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hao walipokuwa walia mbele za mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya nyumba hema nyumba yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na yule mwanamke kati ya fumo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akasema, akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani, tena kwake yeye Na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani aliitwa Zimri, mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba yake, na kabila za Simeoni. Na huyo jina la huyo mwanamke Midiani aliyeuawa aliitwa Kozbi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu tunao akina Zimri, tunao akina Kozbi wanaofanya mambo hadharani mbele za watu. Wakati mwingine tunawajua, tunafahamu, huenda na sisi tunawatia moyo katika mipango yao, lakini wasipokuwepo kina Finehasi, baraka za Mungu zinakosekana. Katika kwaya, katika vikundi, wakati mwingine wanatokea kina Zimri, watu ambao wanafanya mabaya. Wapatanishi wasipotokea, mambo yanaharibika. Lazima wawepo watu ambao wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yao na Mungu. Kule maofisini na sehemu zote tunazofanya kazi, kuna wakati mwingine tunaona watu wanafanya jambo ambalo si jema, lakini wanakosa mtu wa kuwakemea, wanakosa akina Finehasi kuwepo, watu wanaoweza kujitolea, kuchukia na kusema hili jambo baya. Katika kanisa wasipokuwepo kina Finehasi wa kupatanisha watu na Mungu, wa kukemea, kanisa linaharibika. Kazi ya kukemea, kazi ya kupatanisha sio kazi ndogo. Wa Tunduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kazi ambayo inahitaji moyo, ni kazi ambayo inahitaji kuwa jasiri. Watumishi wote ni wajumbe, ni mabalozi, ni wenye viti wa kitongoji, wahubiri na waimbaji, mahakimu, majaji, polisi, viongozi wa serikali. Kazi yao kubwa ni kuwapatanisha watu na Mungu, ni kuwavuta watu wasimame katika haki. Jaribu lako ndio linalotengeneza thawabu yako. Ukisimama katika haki na kukemea uovu, Mungu atakupa thawabu. Mungu anaruhusu majaribu kwako kwa makusudi upate thawabu. Thawabu ndiyo inayotupa utukufu na thamani mbele za Mungu na katika jamii nzima hapa duniani mpaka mbinguni. Ukiwa hai au ukiwa umekufa, thawabu itakufuata ulipo. Watu wanaweza kukuzomea duniani, lakini ukiondoka duniani Mungu atakufuata na thawabu. Kuna wakati hata katika familia zetu watoto wetu wanakuja na pombe ndani, hakuna mtu anayekemea. Unairuhusu familia yako ilete laana, itembee katika laana, kwa sababu unaogopa kukemea. Biblia inasema heri wapatanishi, wanaompatanisha mtu na Mungu, wanaotusogeza kwa Mungu. Wanapotokea watu wanaokemea mabaya, hata kama wanachukiwa kiasi gani, lakini wajue thawabu yako iko mbinguni, pamoja na mapambano na vita watakavyokutana navyo. Zamani kulikuwa na mateso ya Wakristo ambayo siku hizi hayapo. Watu walikuwa wanateswa, wanachomwa moto kwa sababu walikuwa na uwezo wa kukemea mabaya wanapoyaona. Katika dunia tulionayo sasa, watu wengi wanaogopa Kukemea hayo mabaya. Somo langu linasema tafuta thawabu. Tafuta sana thawabu kutoka kwa Mungu. Thawabu ni nini? Ni malipo anayoyapata mtu kutokana na matendo yake mema. Ni tuzo kutoka kwa Mungu. Ziko tuzo ambazo za kiulimwengu kama tuzo za Nobel na tuzo zingine za kutunza misitu sijui nini. Inawezekana usizipate, lakini Mungu kuna tuzo ambayo unaweza ukaipata, ni thawabu kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetoa thawabu, anayetoa tuzo kubwa na ndogo. Usiangalie mshahara au asante, huenda usiipate kwa watu baada ya kutenda wema. Wekeza mawazo yako kwenye thawabu ambayo haitafutika hata baada ya kifo chako. Mbingu itakupa heshima hata maiti yako hapa duniani. Unapokumbuka tajiri na Lazaro katika Luka 16 mstari wa 19 mpaka 36 mpaka 31, utaona tajiri akielekea kuzimu, lakini maskini Lazaro akielekea uzimani. Na hii ni kwa sababu Lazaro alisimama kutafuta heshima kutoka kwa Mungu badala ya heshima kutoka kwa wanadamu. Yumkini uweze ukachaguliwa kwa mfanyakazi bora hapa duniani, ila Mungu ameandaa cheti bora mbinguni. Mfano, mchungaji anafanya huduma za kichungaji, lakini wazee au dikoni, viongozi wa vikundi, wakati mwingine hawapati malipo. Hii ni kutokana na Mungu amewaandalia malipo makubwa mbinguni. Ni ile heshima na utukufu wanaokuwa nao, watakaokuwa nao baadaye. Katika Danieli 12 mstari wa 3, Biblia inatuambia hao watang'aa kama jua. Mpendwa Mkristo wa Tunduma, kila ofisi yako ni madhabahu yako. Yaani pale ofisini unapofanya kazi, patumie kama sehemu ya kupata thawabu kutoka kwa Mungu. Ni baraka kwako. Kila nafasi ulionayo katika jamii ina malipo yake, hata uwe balozi wa nyumba kumi. Mungu atakulipa kutokana na jinsi unavyoihudumia ile jamii inayokuzunguka. Hata uwe mkusanya michango ya misiba au harusi au vikoba, ukifanya kwa uaminifu wote, Mungu atakupa thawabu. Thawabu ni ile malipo ambayo unayapata kutoka kwa Mungu. Unaweza ukafanya kazi ukiwa umechoka, unakata tamaa kwa sababu unatarajia watu wakwambie asante, lakini hatokei mtu wa kukwambia asante. Thawabu yako anaitunza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawatendea watu wema, lakini wasikupe shukrani. Yuko Mungu atakayekushukuru. Thawabu yako iko mbinguni. Usifanye kwa ajili ya kuwapendezesha wanadamu, fanya kwa ajili ya kutafuta thawabu. Chochote unachokifanya duniani, dunia inawezekana isithamini, lakini Mungu anathamini. Fanya kwa uaminifu na Mungu atakupa thawabu yako. Hivyo basi, heshimu ofisi yako hapo ulipo. Mungu amekuweka sio kwa ajili ya kukutunza na kukupa kipato, bali kukupa tuzo la baadaye. Ulipo Mungu yupo. Kama unauza mchele, ulipo pale Mungu yupo. Kuna thawabu ambayo amekuandalia. Kama unauza matunda na mboga mboga, usidharau kazi yako, ina thawabu. Bora ukaisomee zaidi, ujue na faida yake unachouza kwa binadamu. Mara nyingi tunauza tu, hatujui hata faida yake, tunatafuta hela. Lakini nasema unapouza jaribu kujiongeza, Ujue mle ndani kuna vitamini, unauza mboga mboga, ni kwa ajili ya kulinda mwili na vitu vyote vile. Jaribu kusomea hata hiyo kazi, usome. Unapoitangaza bidhaa yako ujue faida yake. Sio faida kwa ajili ya kutafuta fedha. Jua wale wanaonunua kuna kitu wanaenda kuongezewa, na thawabu yako Mungu atakupa. Wauza mchele na kila biashara, ujue hupo kwa ajili ya faida tu, bali pia tuzo yako iko mbinguni. Usiwapunje watu. Kila biashara ina faida na thawabu yake pia. Unapouza, hesabu ya kwamba unagawa chakula. Ukihesabu ya kwamba unagawa chakula kwa wahitaji, utafanya kwa bidii. Hata usipokuwepo, usifikiri kwa sababu utakosa hela. Fikiri kwa sababu kuna watu watakosa kula chakula. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Utanielewa tu baadaye. Mimi naongelea thawabu. Fanya hiyo kazi yako kama unamtumikia Mungu. Ndio lengo langu la kukwambia. Unapofyatua tofali kwenye kibarua, usifanye hovyo hovyo. Ukifanya hovyo hovyo, lile tofali siku ikifika nyumba itaanguka, alafu watu watakufa. Kumbe uliyeua ndio uliyekuwa unafyatua tofali. Kwa maana hiyo, unapofanya kazi yako ya kufyatua tofali, fanya kama unamtumikia Mungu, unataka kuokoa maisha ya watu. Fanya kwa bidii, fanya kwa maombi, ili liwe gumu kwamba Mungu anakwenda kuwatunza watu kupitia katika kuta za tofali hizi, na Mungu atakulipa. Ukifanya hovyo hovyo, utakuwa mshiriki wa wauaji. Thawabu yako ipo mbinguni. Unapoendesha bodaboda au bajaji, uwe mwaminifu, maana hiyo ni madhabahu yako. Jiongeze, weka na muziki, watu wasikie neno la Mungu. Tumia eneo hilo kama eneo la madhabahu. Kabla ya kufungua bodaboda yako, kabla ya kuwasha, anza na maombi. Kabla ya kupiga stati gari yako, anza na maombi. Na ujue kila safari ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na safari zingine unapowasha, unajua hakuna utukufu wa Mungu, basi usiombe siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wajumbe tu, tunaleta na kuwakilisha haya. Nataka kukuambia ya kwamba tafuta thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo kila unachokifanya, kila shughuli yako unayoifanya, kila ofisi uliopo, hesabu ya kwamba ni kwa ajili ya kukupa thawabu mbele za Mungu. Usiwe katili unapoendesha chombo hicho au kondakta, uwe na lugha nzuri kwa wateja wako. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12 inaongelea habari ya ulimi. Ujue mnayemsafirisha huenda anakwenda ofisini kuwahudumia watu wa hospitalini, kuponya maisha ya watu, au anakimbilia msibani au kutenda mema sehemu fulani. Mthamini yule mteja kwamba wewe ni sawa na kipindi kile Petro alipotoa boti la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Kuna siku moja Petro, Yesu alitaka kuhubiri Injili. Petro akamwazima boti lake akahubiri Injili. Baada ya kuhubiri Injili, Petro akapata samaki kama malipo yake. Unapoendesha chombo cha moto kinachobeba watu, hesabu kama lile boti la Petro. Si tu kwa ajili ya kukuletea ile hela, lakini tafuta tuzo la Mungu. Au kwa ajili ya kukupatia faida ya baadaye. Uwe mwaminifu katika huduma yako. Kama uko saluni, unapowasuka watu, wapendeze kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wasuke kwa kuwa waliumbwa kwa utukufu wa Mungu. Fanya kwa uaminifu kwao, Tegemea thawabu ya Mungu. Kila kazi tunayoifanya hapa duniani ina thawabu yake mbinguni, ukifanya kwa uaminifu. Lakini ukifanya kwa ajili ya kutafuta fedha, ukipata hela, thawabu yako imeishia. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ikiwezekana kwenye chombo chako cha kusafiri bandika tastika ya neno la Mungu au mstari wa Biblia wote, alafu unafikiria siku yoyote unaweza ukaitwa na Bwana wakati wote ukiwa kazini kwako, na mbinguni utadaiwa kulingana na nafasi ulivyoitumia pale duniani. Kila mtu mahala pake kwenye kazi yake, fanya ukijua unamtumikia Mungu. Hilo litakuwa jambo la baraka sana. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alisema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Maana yake alitaka leo leo wafanye maamuzi. Ukiamua kutafuta faida au kutafuta thawabu kwa Mungu, unaweza ukafanya maamuzi kuchagua mtamtumikia Mungu wa mala. Kama ni mjenzi, fanya kwa bidii, tena jitahidi kuongeza ujuzi kupitia semina na mafunzo mbalimbali. Nenda kaone kazi za wenzio zilivyo bora. Kazi yako itakupa thawabu baadaye. Ukiwa na kibanda au duka, sura unayoionyesha kwa watu usoni na kauli yako itakupa faida na thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Unafika kwenye duka, unamkuta mwenye duka amenuna, utafikiri umekuja kukopa. Ile sura yako inakunyima thawabu mbele za Mungu. Achilia mbali kwamba inafukuza mteja, lakini inakunyima thawabu mbele za Mungu. Watu wanapopita pale wanasema ungabuka pala mkali. Utaulani mpaka mchele unaouza, utalani mpaka nguo unazouza. Usiringe, usidengue. Wewe umekuja kutafuta hela pale, lakini thawabu kwa Mungu. Acha watu waseme, nenda kanunue lile duka la mlokole, nenda kapange ile gari ya mlokole, nenda ya mtumishi wa Mungu, kwa kuwa tabasamu lako ni mahubiri tosha. Sura yako inakuletea tuzo mbinguni. Kumbuka sisi tulibakinda njira, unaweza ukafa wakati wowote. Watu watasema nini baada ya hapo? Mpaka leo watu wanasema nini juu yako? Muulize mwenzio, watu wanasemaje? Amekausha eh? Ujui tu anakupa majina mengi. Fanya kwa ajili ya Mungu kila kazi unayoifanya. Muogope Mungu kuliko kitu chochote, kwa sababu sisi ni wa kuitwa wakati wowote. Nilisema kila anayekuja kwako huletwa na Mungu kukuchunguza moyo na tabia yako, ili waone kama unastahili kupata thawabu au uendelee kupata faida tu. Kila ajaye kwako haji kwa bahati mbaya, ameletwa na Mungu. Yesu siku moja akasema, sio ninyi mlionitafuta, bali ni mimi. Kila mteja anayekuja dukani kwako analetwa na Mungu. Anaweza kaacha maduka yote akaja kwako. Anaweza akapitiliza wote mnauza viazi akaja kununua fungu lako, ameletwa na Mungu. Usimkosee Mungu kwa ajili ya mteja huyo. Huyo amekuja kuchunguza moyo wako. Likukigana fileke sokapo ase na kusumira gaugwe, utawakosa wengi, lakini pia utamkosa Mungu. Tafuta thawabu kwa Mungu. Unaweza ukaitwa ghafla, alafu atakasema we kange ali mundu kwa kisa na nilikuulizia kweulizia kanunu. Inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko afike siku moja kwenye kaburi lako watu wanakanyaga kanyaga sira mbili mbili uto alimbili. Wakati mwingine wengine tuna sura za kutisha mpaka kwenye biashara, lakini jilazimishe tabasamu tu. Wanasema kama hujui kutabasamu, wewe weka meno hivi tu, watu watajua unatabasamu.
Rais wetu mmoja ukimwangalia kila wakati utafikiri anatabasamu, lakini kumbe tu mdomo wake anaweza kuweka tu hivi. Kuna wakati wote anafikiri tu unatabasamu. Kuna watu ambao wanasogea kwenye biashara yako wanafikiri unatabasamu, unailetea mvuto biashara yako. Tafuta tuzo, tafuta sifa ile watu watakayosema juu yako badala ya kutafuta faida. Usiwafanye wateja wako mafala, wape heshima, maana ndio wanaokuwekea kibandani hapo. Pia ndio wanaokusaidia kulipa mkopo wako uliokopa serikalini, na ndio wanaoweka mafuta kwenye gari lako. Wasipokuja gari lako halina mafuta, na ndio wanaokujengea hiyo nyumba yako nzuri ulio nayo sasa unayoishi. Kuna watu wamekujengea au nao wadharau, ndio wanaoifanya nyumba yako ionekane, ndio wanaosomesha watoto wako, maana wasipokuja utafilisika wewe. Waheshimu hao, kwako ni wafalme, usiwanyanyase wala kuwakatisha tamaa. Wasalimie kwa heshima, shiriki hata shida zao. Ukitaka kuwa mtu bora, penda kushiriki shida za watu, zaidi kwa maskini. Ukienda kushiriki, hesabu ya kwamba pale upo kwa ajili ya Mungu. Uwepo wako tu unatosha kuwakilisha tuzo lako mbinguni. Bikuti uyu muntu ali mundu uyu isa kutuketa na tuwe malema. Bwana Yesu asifiwe. Maana thamani yetu tumetofautiana. Mwingine kafa baba na mama, hakuna mtu anayeonekana. Mwingine kamekufa kajukuu tu, magari 20 yamekusanyika. Tukoje watu wala sisi? Kila mtu ana heshima yake bwana. Lakini tuzo yako iko kwa Mungu. Shiriki hata misiba ile unayoiona hawathaminiki, lakini wewe nenda kwa ajili ya kutafuta thawabu ya Mungu. Usijifanye uko busy na baraka zako zisikufikie. Baraka zako zimefichwa katika thawabu, zimefichwa katika mtazamo wa jamii juu yako. Jamii inakujua, jamii inakufahamu. Na ukitaka kumpendeza Mungu, wapendeze watu. Biblia inasema hata Yesu alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu pia. Tena wanadamu wote, usibague watu wa kuwapendeza. Biblia inasema mkiwasalimia watu kwa sababu na wafahamu, mnapata thawabu gani? Maana hata watoza ushuru wanafanya hayo hayo. Lazima wewe mtu wa tofauti. Wakati mwingine tunawasalimia wenzetu kwa salamu ya kuchangamka. Unakuja kumsalimia mwingine, umemnunia, unakosa thawabu. Mimi ni mjumbe tu, hebu nikukasirishe tena, najua umenuna. Hivi unapowasalimia wote unawasalimia vizuri vile vile. Huyu unamsalimia za siku nyingi, mwingine za siku nyingi. Kidonda unachokiacha kwa yule wa pili ni kikubwa. Umeacha vidonda vingapi? Unakosa thawabu. Wengine tunawaruka kana kwamba ni maadui zetu. Maadui zetu ndio wanaotupa thawabu kubwa. Nitasema baadaye. Kila mtu afanye kazi ya utoe huduma kwa lengo la kupata thawabu, sio fedha tu. Ukiwa ofisini fanya kazi kwa bidii. Ukichelewa kufika, kamilisha kazi yako. Nina maana usichelewe kufika ofisini. Wapo watu ambao kila wakati ofisini kwao wanachelewa kufika. Kuna watu ambao wanachelewa kufungua maduka. Ukichelewa kuna watu unawakosa pale. Fika ofisini kwa wakati wake. Na muda huo kamilisha kazi yako kwa muda huo uliopo. Usisubiri kesho, kwani sio yako. Usijaze mafaili, usiahirishe. Wewe ukiwa mganga unapiga story, Wakati wagonjwa wako nje ni aibu sana. Kuna watu wamekuja kupata huduma, wewe unaongea na rafiki yako. Huyo rafiki yako ametumwa na shetani kupunguza thawabu yako. Wahudumie kwanza watu, mengine yafuate baadaye. Unaweza kugongwa na gari nje ya jengo hilo ukaondoka bila kukamilisha kazi yako. Sisi ni wapita njia tu. Kila ajaye ofisini awe mfanyakazi mwenzio, ujue Mungu ndiye aliyemleta karibu na wewe. Mpende na kumheshimu, muombee kila mara, muhesabu kuwa mshirika wako, wewe ndiye kuhani wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na mfanyakazi wako ofisini, mfanyakazi mwenzio, hesabu ya kwamba wewe ni kuhani, yeye mteja wako. Usimkunjie uso, mpende, muombee, na siku zote mtie moyo, usipige majungu. Ukitaka ofisi yako ifanikiwe, itunze kwa maombi, usitunze kwa majungu. Ukitaka nyumba yako ifanikiwe, itunze kwa maombi, usitunze kwa majungu. Usitunze kwa majungu. Ukitaka ndoa yako ifanikiwe, itunze kwa maombi, usitunze kwa malalamiko. Walalamishi mpo? Yaani kuna watu kwenye nyumba ni kulalamika tu. Mume wangu anitunzi, tena hajaleta nini? Ni kulalamika. Wewe umempa nini? Unaposema hajafanya hivi, sema mimi nimemfanyia hivi, hajanipa hivi. Mimi nimemfanyia hivi. Wewe hujampa, alafu nalalamika lalamika. Acha kulalamika, itunze nyumba yako kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ifunike na damu ya maombi. Tumia gharama ya maombi. Usiwe mshirikina, usiwakatishe tamaa. Kuna wakati watoto wetu wanakosa, tunaijaza nyumba yetu matusi badala ya kuwatia moyo. Mtu mmoja alinikumbusha, unamlaumu mtoto wako amefeli darasa form 4. Mkutaka tu hela yetu. Mkutaka tu hela yetu. Unasahau kwamba wewe ulifeli darasa la 7. Mwenzio kafeli form 4, wewe ulifeli darasa la 7. Nani amefeli? Uliyefeli wewe, uliyefeli darasa la 7. Huwezi ukafeli kila kitu, kuna mahala Mungu atakuwekea. Wapende wale watoto. Badala ya watoto kuwajazia matusi na manunguniko, wajaze na maombi. Waweke katikati. Ukitaka watoto wafanikiwe, jifunze kuwaita. Jifunze wazazi kuwawekea mikono ya watoto ya baraka. Watamkieni maneno ya baraka. Kesho mtayavuna yale mliyowatamkia. Watoto wakati mwingine wanaondoka na matusi, wakifika kule shuleni wameambiwa mpumbavu, wakirudi nyumbani mpumbavu. Sasa mtoto anatembea mpumbavu, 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 mpumbavu. Haileti baraka, ndugu zangu wapendwa. Wafanye watoto wajisikie wako na wazazi. Ukiwa kiongozi, usiwanyanyase wenzio kabisa, maana hao wana thawabu yako, ndio wanaokuripoti kwa Mungu aliyekupa nafasi hiyo. Mheshimu sana, hasa huyo unayemhudumia, ndiye kashika thawabu yako, ndiye anayetoa ripoti yako kwa Mungu aliyekuweka hapo. Wanaponung'unika wanapunguza siku zako. Nirudie tena, watu wanaponung'unika juu yako wanapunguza siku zako za kuishi. Hakuna malalamiko mabaya yanayowafanya wanaume wafe mapema kama manung'uniko ya mke wako. Kama kuna kitu mwenzio anakunung'unikia, kitapunguza siku zako za kuishi, kitapunguza baraka zako nyumbani. Manung'uniko ya mwanamke mabaya, mwambie mwenzio mabaya kweli. Wanaume, manung'uniko ya wanawake mabaya yanavuruga kila kitu watu wanapokwenda, na wenyewe wana hisia kali kupita kiasi, lakini wakifurahi kila unapokwenda ni baraka. Usiruhusu wanung'unike, wafanye wewe na baraka wakati wowote.
Dawa ni kuwaweka katika maombi, maana manung'uniko yale yanaripoti Mungu ya kwamba huyu hastahili kuendelea kuishi. Usisahau kabla yako pale ofisini alikuwepo mwenzio hapo, Mungu alimuondoa ili ukae wewe. Unapouza kuna mtu alikuwa anauza, alimuondoa ukae wewe. Hapo kwenye ndoa huyo mwenzio alikuwa na mchumba, lakini Mungu alimuondoa yule akakuweka wewe. Heshimu ndoa yako. Mti wote usiozaa matunda, Biblia inasema unakatwa na kutupwa. Usipoheshimu bosi wako kwa ajili ya usimheshimu bosi wako kwa ajili ya hofu ya kufukuzwa kazi, bali kwa kuwa yeye ameshika hatima yako na thawabu yako pia. Heshima yako itakuletea thawabu kwa Mungu. Na ukitaka kufanikiwa zaidi kazini, mpende na tenga muda wako kumwombea bosi wako mema, kuwaombea wafanya kazi wenzio mema. Usithubutu kuteta teta, utavuruga thawabu yako kwa Mungu. Wapo watu wanateta teta we, yaani wakifika maofisini ni kuteta teta. Amepanga biashara yake, anaanza kuteta wenzio. Umesikia? Mwana bwanonge ameliurwana. Wewe vina uhusiano gani na biashara? Wewe uza mchele wako, maana mimba ya yule mtoto na biashara yako havina uhusiano. Acha, maana ujoile kilawi kwisuku wako alikuyola na nungwe. Walipopata mimba watoto wa fulani, mama mmoja alipiga kelele akasema, hamjui kuwalea watoto wenu, hamjui kushughulika na watoto wenu, angalia mnawacha ovyo ovyo, mkamanya. Mtoto wao wake alikuwa mdogo, kumbe watu wale wamelitunza moyoni. Siku inafika mtoto wake amekuwa kimimba hicho nde, wale wale wakatoka ndaga tata gomenye, hey ndaga. Kuna mambo mengine unaandaa kisasi kwa ajili yako, acha kuwasema watu vibaya. Alafu jiulize, ninapomsema huyu utapata faida gani? Hakuna faida zaidi ya kukuchafua. Unapokwenda kusiriba, unachukua uchafu unaenda kusiriba kwenye nyumba, ile harufu inakuangukia wewe. Kwa hiyo unapozungusha maneno mabaya ya wenzio, ile harufu watu wanakuangalia wewe, wewe ndio mwenye harufu. Sijui kama mnanielewa. Usifikiri unamchafua, lakini unajichafua wewe mwenyewe. Ukiwa mganga, fikiria kuokoa maisha ya mgonjwa, sio atakupa nini. Mungu ndiye atakulipa thawabu. Ukiwa hakimu, tenda haki, acha virushwa rushwa vinakudhalilisha wewe na mkeo na ukoo wako. Hebu waza, umenunua meza alafu ulikula rushwa, ile meza iko pale, alafu kila wakati nakukumbusha ya kwamba hii meza nilichukua rushwa. Ni aibu sana. Usibebe virushwa rushwa, vinakudhalilisha wewe na ukoo wako. Wape watu haki, Mungu atakupa thawabu. Acha wakuite mjinga, fara, angalia kutenda haki tu na kwa wakati sahihi. Vielea vingine vinapunguza siku zetu za kuishi duniani. Ukiwa polisi, acha kubambikiza watu kesi. Kuna watu wamefungwa, wamebambikizwa tu kesi. Wewe unapopita yale mavazi ya kifungwa unajisikiaje? Au acha kutisha wananchi, itakugharimu baadaye ukistaafu. Utakuwa mwoga mno, utakuwa ukikimbiwa na wananchi wenzio. Usipokee rushwa wala kudai. Nilikuwa siku moja matendo yako. Ukiwa kwenye nafasi itumie kwa muda ule ulionao, maana siku ikiisha tu heshima yako yote nayo itapotea. Usiache watu wakuogope, waruhusu watu wakupende. Ijara pia ni malipo.
Ya mabaya, mema na mabaya kutoka kwa Mungu. Okay, nimalize namna hii. Ninaanza anza tu, ule ulikuwa muhtasari, lakini namaliza. Baadaye ibada ya pili tutaendelea. Nani mtoaji wa thawabu? Mtoaji wa thawabu ni Mungu mwenyewe. Mithali 25 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mithali 25 inasema kwamba Mungu ndiye mtoaji wa thawabu. 21 22 inasema, adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, maana utatia makaa ya moto katika kichwa chake, na Bwana atakupa thawabu. Mtoaji wa thawabu ni Mungu. Na ukitaka kupokea thawabu, jua namna ya kuwatendea vema maadui yako. Silaha ya ubaya siku zote ni mtu kuwa mwema, ndiyo silaha ya ubaya. Namba 2, thawabu kubwa kuliko zote ni msamaha wa dhambi. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15. Mathayo sura ya 6, nimalize kwa mistari hiyo, mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Thawabu unapowasamehe watu, na wewe unapata nafasi ya kusamehewa. Wakati mwingine tunatembea bila msamaha, tunakuwa tumekosa msamaha, lakini tunapowasamehe watu, thawabu kubwa unayoipata ni wewe kusamehewa, na kusamehewa ndiyo maana ya kuitwa mwokovu. Msipowasamehe watu makosa yao, naye Baba wa mbinguni hawezi kuwasamehe watu makosa yetu. Msamaha ndio kitu cha maana. Nikatishe kwa mtindo huu kwa kuwa muda umeisha. Msamaha ni kitu cha maana. Mwambie mwenzio msamaha ni kitu cha maana. Kwenye ndoa kuna watu ambao wa makosa ya watu yamegandamana. Usione mtu mwingine anakonda, ana makosa ya watu wameashika. Yeye amekuwa ghala la kutunza makosa ya watu wengine. Ukiwa na makosa ya mwenzio hujamsamehe, kitakachotokea yatakuharibu wewe na maisha yako. Na Biblia inasema Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe. Kwa nini Mungu anakuruhusu wewe ukose? Anakuruhusu kwa sababu anataka kukusamehe wewe. Unapokosa atainua mtu akukosee ili umsamehe, ndipo upokee msamaha. Nirudie tena, kama kuna mtu yeyote anakukosea ni kwa sababu Mungu amemruhusu atengeneze msamaha wako. Ukimsamehe ndipo na wewe unasamehewa. Ni kama lile kosa la huyo mtu ni fedha ya kununua msamaha wa kwako kulingana na Biblia. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo mtu anapokukosea usichukie ukakasirika ukalaani. Maana ya kukukosea anatengeneza msamaha wako. Utakapomsamehe na Baba yako wa mbinguni atakusamehe wewe. Sio kama unanielewa. Mkeo akikukosea anaandaa msamaha wa kwako. Akikukosea ni kwa ajili ya msamaha wako. Yaani ile ni tiketi, ni warranty ya wewe kusamehewa. Ndio maana huyo ameruhusu amekukosea. Ukisamehe, Baba yako wa mbinguni anafanya nini? Anakusamehe. Usimchukie anayekukosea, usimchukie adui yako, maana huyo yupo kwa ajili ya baraka zako. Biblia inasema akiwa na njaa mpe adui yako, muongezee vocha, mpe ofa ya soda, mpe ofa ya kitimoto. Usimchukie, maana yeye ni baraka kwako. Yaani mtu akishakukosea, wewe tafuta vocha tu, ingiza, mrushie.
Rushia kifurahi. Mungu, usiangalie yeye, mwangalie Mungu. Usisubiri aje kuombe msamaha, wewe mwangalie Mungu. Kosa lake ni kwa ajili ya msamaha wako. Mungu akubariki sana. Amen.
Tuhudumia kupitia mtumishi wake. Neno la Mungu limepita kwa upana na limegusa kila sehemu na kila upande. Ni kama kioo ambapo kila mmoja anajitazama na kuiona sura yake jinsi ilivyo. Hivyo neno lilivyopita kwetu, nadhani kila mmoja ameweza kujitazama na kuona kwamba yeye yukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hii naomba washirika tusimame. Karibu Sifa Timu kwa ufupi, kila mmoja utaingia kwenye maombi ukiomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale ambayo unayajua na unayaona kabisa umekwama katika maisha yako, kwa nafasi yako, katika familia yako, katika kazi zako za mikono, katika huduma yako. Unajua ni sehemu gani ambayo haujaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaimba kwa ufupi.
Tunahitaji rehema zako Bwana. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja Baba, unitakase, unitakase moyo wangu. Mwokozi wangu, nimekuja Baba, unitakase, unitakase moyo wangu.
Shukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada yetu hii ya kwanza.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mweka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.